Habari mabibi na mabwana, ungana nami Saadilhabshy kupata utabiri wa nyota siku ya leo ya Alhamis tarehe 25 mwezi wa 9 2025. Tukianza na upande wa nyota ya Kondoo, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 Machi mpaka tarehe 22 Aprili. Soma kwa makini leo kwa sababu hii ndiyo siku ya kawaida ambapo unaweza kujishughulisha kiakili au kutokuwa na uhakika unaposhughulika na mwenzi wa ndoa na marafiki wa karibu. Kuna kitu kinaweza hata kukatisha tamaa au unaweza kuogopa kujidai, ikiwa na maana kujinaji, jambo ambalo si la kawaida kwako litakushughulisha pia. Mawazo. Asili yake nyota hii ni moto, ipo upande wa mashariki mwa dunia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Taurus, ng'ombe, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Aprili mpaka tarehe 21 Mei, wanaoanza na herufi Bravo, Novemba na Zulu. Kwa nia moja, unaweza kufanya mengi leo kwa sababu wengine watakusaidia kwa kweli. Juhudi zako zinaweza kusaidia leo. Hata hivyo, utaweza kusoma mtu leo. Kwa hivyo, unapozungukwa na watu wengi, umakini utapungua kiasi. Masuala ya fedha ni mema na ya kufikirika. Asili yake ni udongo, ipo upande wa kaskazini mwa dunia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Gemini, mapacha, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22 Mei mpaka tarehe 20 Juni, wanaoanza na herufi Charlie na Oscar. Leo unaweza kwenda moja ya njia mbili. Unaweza kukatishwa tamaa katika upendo au kukatishwa tamaa na watoto wako kwa sababu ya fulani. Hata hivyo, unaweza kuingia katika kiwango kipya cha ufahamu na usikivu, hasa katika sanaa au vipaji vyako vya ubunifu wa hali ya juu. Hakikisha unafanya jambo moja ndipo uingie jengine ili uweze nusa mafanikio. Asili yake ni hewa, ipo upande wa magharibi mwa dunia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Kansa au Kaa, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 Juni mpaka tarehe 22 Julai, wanaoanza na herufi Delta na Papa. Nenda polepole na usiharakishe kufika leo, hasa katika mazungumzo ya familia au unapozungumza na wazazi. Mazungumzo yanaweza kuwa kama meli mbili zinazopita usiku. Sintofahamu imekithiri. Unaweza kutoa mawazo yasiyo sahihi au kutoelewa kile mtu anajaribu kusema. Fanya kila jambo kwa makini. Masuala ya fedha utaingiza kiasi, ila hazitotosheleza mahitaji yako yote. Asili yake ni maji, ipo upande wa kusini mwa dunia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Julai mpaka tarehe 22 Agosti. Leo ni muhimu pia kujua kwamba mawasiliano yako na wengine yanaweza kufasiriwa vibaya, aidha na marafiki, wazazi au hata wenza, na kusababisha kutoelewana au kusemwa. Usifanye vile tu nafsi yako inataka. Angalia kila kitu mara mbili. Riziki ipo vyema, si ya kususa leo. Asili yake ni moto, ipo upande wa mashariki mwa dunia. Tukiendelea na upande wa nyota ya Vigo, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Agosti mpaka tarehe 22 Septemba. Kuwa mwangalifu katika ununuzi wa leo. Vivyo hivyo, kuwa mwangalifu katika shughuli zako zote za kifedha na wengine, biashara na kadhalika, kwa sababu kipengele cha sintofahamu au udanganyifu kinawezekana leo. Hii inaweza kuathiri fedha zako, benki na hata mali yako. Linda kile unachomiliki, weka macho yako wazi siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota mizani, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Septemba mpaka tarehe 22 Oktoba, wanaoanza na herufi Golf na Sierra. Hii ni siku ngumu kwa sababu jua, mwezi na zebaki vyote viko kwenye ishara yako. Hata hivyo, Neptune inakupinga ambayo huwezi kuona mambo kwa uwazi kama vile unavyotakiwa.
Kuona. Unaweza kutafsiri vibaya kile wengine wanasema. Fahamu hili rafiki. Tukiendelea na upande wa nyota ya nge au Scorpion. Usisikilize hisia za kutojiamini au kujilaumu leo. Hili ni wingu jeusi kwenye upeo wa macho yako. Ni fupi sana. Ajabu ni kwamba unahisi kuwa na nguvu na uthubutu kwa njia moja, lakini kwa njia nyingine huna uhakika. Kwa hivyo usichukue hatua leo. Nenda polepole mithili ya ukuaji wa mtoto wa kiume. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 23 Novemba mpaka tarehe 21 Novemba, wanaoanza na herufi I na uniform. Unaweza kuhisi huruma kwa rafiki leo, au unaweza kutoa nguvu zako kwa shirika la kutoa misaada kwa sababu unajali sana ustawi wengine. Wakati huo huo, unaweza kuzani kuwa rafiki mwenye tamaa. Hakuna mtu mkamilifu rafiki. Linda masuala yanaweza kurejesha nyuma leo. Hivyo basi simama imara rafiki. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 22 Disemba mpaka tarehe 21 Januari. Wanaanza na herufi Juliet na Victor. Unathamini sifa yako, unapenda kuheshimiwa. Leo unaonekana sana, ambapo ina maana kwamba watu wanakuona kuliko kawaida. Walakin kila mtu pamoja na wewe anaweza kutokuelewa ipasavyo. Unaweza kutaka kupunguza baadhi ya madeni, ila jambo litazuka na kudhoofisha lengo lako. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, usikurupuke mtu yoyote leo, hasa kuhusu masuala ya kisiasa au kidini. Ni rahisi kutokuelewa. Leo usikubali propaganda za mtu yoyote. Kuwa makini, maana unaweza pigwa. Mawazo yako leo yatakuwa zaidi katika tukio lililotokea siku za nyuma. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, hii ni kwa wale waliozaliwa tarehe 20 Februari mpaka tarehe 20 Machi, wanaoanza na herufi ya Lima na X-ray. Ishara zote leo hazitokuwa sawa na zinakabiliwa na udanganyifu kwa njia tofauti. Walakin kwa ishara yako, pesa na mahali ni mahali ambapo unaweza kupigwa au usitambue kinachoendelea. Kuwa mwangalifu. Epuka shughuli za kifedha ikiwa unashuku kitu kinaendelea, ni hivyo tumia kuliko kutoa pesa. Asili ya nyota hii ipo upande wa kusini wa dunia na asili yake ni maji. Ulikuwa nami Saadilhabshy na bye bye.